Karibu sana.
Asante sana.
Tafsiri halisi ile ya sumu ni nini tunapoizungumza?
Sumu ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaleta madhara kwenye mwili wa binadamu ama hata kupelekea kifo. Nitatolea mfano tu, huwa tunakunywa maji ya kawaida. Tukiwa na kiu basi maji tunajua ndio afya yetu. Lakini nayo hayo maji yana kiasi chake cha kunywa. Ukizidisha kiwango kinachotakiwa utashangaa maji pia yamegeuka kuwa sumu.
Sumu.
Kwa mfano hatutaki kuzidisha, ukinywa kama lita 6 kwa siku, inategemeana ni wapi ulipo, unaweza kujikuta umepoteza maisha. Lita 6 mpaka 9, kwa sababu kinachofuatia baada ya pale kuna yale madini ambayo huwa yanakuwa yako katika mwili wa binadamu, Mwenyezi Mungu ametuwekea, yanapelekea damu iweze kusafiri na moyo uweze kufanya kazi. Kama umekunywa maji kupindukia, maana yake yanakuwa yanaondoa yale madini taratibu. Wewe unapoenda chooni unakojoa, basi yale madini yanaondoa. Kwa hiyo mwisho wa siku itafikia pahala mapigo ya moyo nayo yanafanya nini? Yanaathiriwa. Kwa hiyo sumu kwa ufupi ni kitu chochote kile ambacho kinaleta madhara kwa mwili au hata kupelekea kifo. Yeah.
Maana sumu sasa hapo ni pana sana. Sasa nyinyi mme streamline hasa katika maeneo gani na naangalia vitu gani hasa sumu kwa jicho gani hasa?
Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali ina vitu vingi inafanya. Kwanza kuna yale ambayo kuna usimamizi wa kemikali ambayo hiyo ni kwa sheria ya mamlaka kwa sheria ya udhibiti wa kemikali ya mwaka 2003 sheria namba 3. Lakini mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali pia inasimamia sheria ya vinasaba vya binadamu kwa sheria namba 8 ya mwaka 2009. Lakini mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kwa sheria ya mwaka 2016 sheria namba 8 inadhibiti matukio ya sumu pamoja pia na kusimamia maabara za kemia na maabara za sayansi jinai. Kwa ufupi tu, hiyo maabara mkemia mkuu wa serikali imepewa majukumu hayo na serikali. Katika ndani ya jukumu hilo pia tunalo jukumu la udhibiti wa matukio ya sumu. Pale tuna maabara kwanza ya uchunguzi wa sumu, maabara ya toksikolojia. Kwa hiyo ile ni saidizi kwa kituo chetu cha kudhibiti matukio ya sumu ambacho chenyewe wajibu wake mkubwa kabisa ni kupunguza idadi ya wanaoumwa kutokana na matukio ya sumu, lakini pia kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na matukio ya sumu. Na nasema kupunguza kwa sababu yapo mazingira ambayo katu hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukayaondoa kabisa matukio ya matukio ya sumu. Kwa hiyo ndio kwa ufupi niseme hivyo kwamba ndio wajibu tunaofanya.
Kupunguza. Sasa mnaangalia maeneo gani? Viwandani, mashambani, kwenye uzalishaji?
Sumu za aina zote, sumu za aina zote ndugu yangu Gerard.
Utuambie hapo na kuna makundi mangapi ya sumu?
Maana hapo ni very wide, pana sana hiyo.
Makundi mangapi ya sumu? Kwanza tunaweza kusema tu kwamba sumu zinaweza gawanyika katika makundi mawili makuu. Kundi la kwanza ni zile sumu ambazo pindi tutakapokumbana nazo zinaleta madhara papo kwa papo. Lakini kuna sumu zingine ambazo madhara yake ni ya polepole. Sasa tuanzie labda na hizi ambazo madhara ni papo kwa papo. Kuna kemikali za viwandani ambazo zingine ukigusa tu, kutegemeana na aina ya hiyo kemikali, kutegemeana na kiasi ambacho kimekuingia wewe mwilini mwako, unaweza ukapoteza maisha ndani ya muda mfupi. Lakini kuna sumu zingine ambazo ni kibiolojia. Kwa mfano, kuna aina za wanyama ambao wana sumu na hizo sumu zikituingia basi zinaweza kuleta madhara zaidi. Kwa mfano, ukidungwa na nyoka. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi pia na wenyewe. Kuna nyoka wale ambao sumu zao zinaathiri mfumo wa fahamu. Kuna nyoka ambao sumu zao zinaathiri mfumo wa damu. Kuna nyoka ambao nao wanaathiri seli za binadamu. Kwa hiyo kutegemeana na aina ya sumu ambayo utakuwa umekumbana nayo, unaweza ukajikuta umepoteza maisha kwa urahisi. Kuna sumu zingine pia ambazo zenyewe sasa madhara yake ni ya polepole. Lipo kundi ambalo la kemikali za majumbani tunazotumia, lakini zingine pia za viwandani. Kwa mfano tumewahi kusikia madini tembo. Madini tembo ni mengi yao ni sumu. Sasa yale yanakuwa yanatuingia polepole na madhara tunakuja kuyaona baada ya muda mrefu. Nitatolea mfano. Kwa mfano tukiwa madini tembo aina ya mercury ambayo kwa hapa nchini mara nyingi yanatumika pia katika kuchenjua dhahabu. Lakini pia kuna madini ya risasi ambayo nayo yana matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya kutumia kwenye kutengeneza silaha na kila kitu. Kwa hiyo hayo nayo yakiwa yanatuingia kidogo kidogo, baada ya muda mrefu yanaweza yakaleta madhara. Japo pia haya zipo baadhi ya sumu pia ambazo ni zinaweza zikawa zinatupata kwa uchache na madhara yake yanaweza katokea baadaye, lakini inategemea sasa na kiasi, wingi kiasi gani. Kama ni nyingi sana na hali ya mtu kiafya ilikuwa haiwezi kuhimili kiwango cha hiyo sumu, pia badala ya kuwa ni madhara ya muda mrefu yanaweza yakaleta madhara papo kwa papo. Kwa mfano katika vyakula tunavyokula, unaweza ukakuta ukapata baadhi ya vimelea katika kiwango kidogo, huwezi kupata madhara kwa sababu mwili pengine unaweza ukapambana, lakini unaweza ukapata madhara kama vimelea vile ni vingi. Ama pia kwa mfano kuna sumu kuvu ambayo mara nyingine pia nayo inaweza kazalishwa katika baadhi ya vyakula. Madhara yake huwa sio ya papo kwa papo, lakini inapokuwa kiwango chake ni kikubwa, madhara yanaweza yakawa ni papo kwa papo, kwamba tunazo cases ambazo tumezipokea miezi michache iliyopita ambapo watu wamekuwa wakifariki kutokana na sumu za aina hiyo, kutokana na kwamba hali yao kiafya. Mwingine labda ni kundi la watu ambao wanaweza wakawa wanaathiriwa zaidi. Unakuta kwa mfano kundi la watu wazima wazee, kundi la watoto, au mtu yoyote mwenye changamoto kiafya akikutwa na kiasi ambacho yule ambaye ana afya anaweza akavumilia, huyu mwingine kinaweza kikawa kina madhara makubwa. Kwa hiyo hapo tu nimeweza kusema kwa ufupi namna ya sumu ziko katika makundi yapi na jinsi ambavyo zinaweza kuleta madhara. Naam.
Sawa sawa kabisa. Hapo umeelezea vizuri kabisa.
Naam.
Sasa nyinyi mnafanya nini kuhakikisha kwamba watu hawapati, kwa sababu tuwe taratibu, kwa sababu viwanda lazima vizalishe, migodi lazima ifanye kazi, na mashambani lazima kuwekwe dawa kudhibiti wadudu na mambo mengine kama hayo.
Sasa kituo cha kudhibiti matukio. Naam. Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa. Ni sahihi.
Lakini na si hayo tu, kunapotokea masuala ya hali ya hewa, kunakuwa na movement ya upepo na vitu vingine, vitu vinasambana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumekuwa na namna nyingi sumu zinaweza kuwafikia watu kutokana na, kwa sababu maisha lazima yaendelee kama ulivyosema, hamwezi kuzuia kabisa, mnajaribu kudhibiti.
Hatuwezi.
Nyinyi mnafanya nini?
Asante Bwana Gerald Hando, kwamba kituo cha kudhibiti matukio ya sumu ni kituo kitoa taarifa. Sisi kazi yetu ni kuwasaidia wananchi wa kawaida kwanza kujua namna sumu hizi zinavyoweza kutokea, pia namna ya kuweza kuzuia hizi sumu. Lakini pindi sasa wameshindwa kuzuia, lakini wamekumbana nazo, je, wachukue hatua zipi kama huduma ya kwanza ili waweze kuokoa maisha ya yule aliyekumbana nayo. Lakini vile vile wakati mwingine tuweze kuwashauri hatua za kuweza kuchukua kulingana na aina ya sumu kuweza kuwahi katika huduma za tiba. Ujue sumu ikikukumba wewe una muda mchache sana wa kuamua. Ukiamua vibaya ndani ya dakika 10 huyo mtu anakuwa ni marehemu tena. Kwa hiyo huwa kuna kitu wanaita dakika 10 bora, kwamba katika dakika 10 hizi bora umefanya lile lililo stahiki. Maana yake ukichelewa tayari mtu anapoteza maisha. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi tunasaidia hivyo, lakini kuna upande wa hospitali.
Sorry, kwa hicho nachokizungumza nachoona ni ile sumu ambayo ina react kwa muda mfupi sana.
Yeah. Mfupi. Yeah.
Sasa kuna yule ambaye anapata reaction ya sumu kwa muda yani taratibu, baada ya miaka mingi huko ndo anakuja kujua okay, pengine chanzo kilikuwa hivi.
Yeah.
Yeye anasaidikaje hapo?
Yeah. Naye pia anasaidiwa kwa maana ya kwamba anapokuwa amekumbana na hiyo sumu, akipata ushauri kutoka kwenye kituo cha kudhibiti matukio ya sumu, atafanya jambo ambalo litamsaidia madhara tarajiwa yasiwe makubwa, ama yaweze kupunguka, ama yaweze pia kuepukika, hasa kwa kujua kwamba kila anachokifanya ni hatarishi ama Kile anachokifanya kinapelekea yeye aweze kuwa katika hali ambayo pia ni ya uhatarishi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anafanya kazi katika mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa mfano tuchukulie mifano miwili niliyoitoa mwanzo. Mmoja kwenye mgodi, mwingine labda katika kiwanda. Mtu yuko kwenye mgodi hawezi kuacha kuchenjua dhahabu, na kwa urahisi kwa muda mwingi sasa hivi watu wengi wanachotumia ni mercury. Sasa kwa mfano ikatokea huyu mtu sasa yeye hajali matumizi ya vifaa kinga, ambayo yale kwamba unapokuwa unatumia vifaa kinga maana yake unapunguza nafasi ya wewe kukumbana na hiyo sumu. Lakini unakuta huyo mtu anaendelea kutumia kwa kusema tu kwamba mbona jana nilitumia, juzi nilitumia, mwaka miwili mitatu iliyopita nilitumia, baba yangu alikuwa akitumia, si ndio? Mara nyingi ndio majibu ambayo wananchi kwa kawaida wanapenda kuyatoa. Sasa kama nilivyosema kwamba hakuna watu wawili walio sawa, hata kama mnazaliwa ndugu, kila mmoja ana tofauti yake katika uhimilivu. Unaweza kukuta mmoja akahimili, wewe ukawa uhimilivu huo huna. Kwa madhara anaweza akakupata mapema zaidi kuliko yule ambaye unamtolea mfano kwamba yeye mbona ameshawahi kutumia muda mrefu akawa amepata. Kwa hiyo kwa kumuelezea ukweli wa kwamba aache mzaha na ajue kwamba kweli kwamba tafiti zishafanywa na ni uhalisia kwamba nielewe kwamba matumizi haya yasiyo sahihi baadaye yatakuletea madhara ikiwemo magonjwa sugu ambayo tiba yake wakati huo inakuwa kuwa ngumu zaidi, na kadri tunavyoenda, unajua jana ulikuwa huko mchanga, lakini leo asubuhi wewe ni mzee kwa sababu siku imeongezeka, maana yake na wewe umezeeka pia, sio? Kwa hiyo sasa wakati unazeeka pia pengine uwezo wako wa kifedha, uwezo wako wa kiuchumi unapungua, lakini uwezo wakati huo yale uliyoyafanya nyuma sasa ndio unatakiwa uyalipie. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunashauri kwamba mtu asifanye mzaha. Kwa hiyo hiyo nilikuwa natoa mfano katika muktadha huo wa matumizi ya labda mercury katika kuchenjua dhahabu, lakini wewe hufuati wala huoni umuhimu wa kufanya nini, kutumia vifaa kinga wala kufuata yale masharti yanayotakikana katika matumizi yaliyo sahihi. Lakini vile vile kuna mwingine sasa yuko katika viwanda anaambia vaa vifaa kinga, na yeye pia unakuta hajali, lakini baada ya muda sio mrefu anaanza kulalamika kifua kinauma, baada pale matatizo mengine yanafuatia, magonjwa ya aina mbalimbali. Jana usiku kwa mfano, nikupe mfano rahisi. Jana usiku nilikuwa mimi nakaa Kimara. Nilikuwa nikitoka tu nyumbani, maeneo ya nyumbani naenda sehemu mtaa mwingine wa pili. Sasa eneo letu lina nyoka wengi sana Kimara. Sasa mimi huwa na kawaida usiku nikitoka tu, ikifika saa 1 ninawasha tochi. Kwa muda mfupi mimi nilipokuwa nikitembea, nimefika sehemu kwenye uchochoro, naona nyoka huyo hapo anafanya nini? Anakatiza kwenye njia. Unaona? Sasa hakuleta madhara. Unaona leo mimi niko hapa kwa sababu tu nilichukua tahadhari kwamba eneo langu lina nyoka. Nikitembea usiku nifanye nini? Niwashe tochi. Kama nisingekuwa nimewasha tochi, kwa sababu ningekuja kumuona tu anakatiza karibu na miguu yangu. Kwa sababu ningemkanyaga, na ukimkanyaga maana yake nini?
Ugomvi huo.
Maana yake tayari na yeye ugomvi anakugonga. Lakini mimi nimwacha akaenda zake, kaingia polini, maisha yanaendelea.
Na wakati huo kabla hujatoka kuna wazee wenzio na vijana wamekatiza sana hilo eneo.
Unaona kila mtu hawana nini, wamepita.
Hawana tocha, hawana bao, hawana.
Unaona? Sasa ndio ile kwamba Waswahili wanasema bahati ya mwenzio
Silalia
Usilalie mlango wazi.
usilalie mlango wazi. Kwa hiyo hayo ndio mazingira yale ambayo nilikuwa nikisema. Lakini nilikuwa nikitolea mfano mara ya mwisho katika ulipokuwa umeniuliza wewe kwamba hapa tunaongelea wananchi. Tunaenda kwa upande mwingine wa pili, watu walioko katika tiba. Sumu ziko za aina nyingi. Kemikali ziko makumi kwa maelfu. Duniani kuna zaidi ya viwanda 6,000 vinatengeneza makemikali ya aina mbalimbali, na yanatengeneza makemikali makumi kwa maelfu. Hakuna mtu, hata mimi ambaye nimesoma hiyo sayansi, kusema najua kila kemikali na tabia yake na sumu yake na njia za kuepukana, hiyo haipo. Kwa kituo cha kudhibiti matukio ya sumu kinayo kitu kinaitwa kanzidata ya hizi sumu za aina mbalimbali. Kwa hiyo daktari ukapelekwa pale, wewe ni mgonjwa, bahati nzuri ulipokumbana na hiyo sumu, kifungashio hiki kimechukuliwa, kwa hiyo walau jina la hiyo kemikali linafahamika. Akitupigia simu sisi tutampa taarifa inayohusiana na tabia ya hiyo sumu, jinsi inavyoweza kuleta madhara, yale yanayoonekana kwa wakati husika na yale yanayoweza kutokea baada ya muda unaofuata ikiwa hakuna hatua zitakazokuwa zimechukuliwa za kitabibu.
Kwa hiyo nao pia ni wateja wetu, kwamba tunawasaidia waweze kuona namna ambavyo wanaweza wakatibia.